Siku njema huanza asubuhi, basi siku njema hata huanza na Mwenyezi Mungu, na basi huanzia hapa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Maana hapa katika kipindi tunakuombea, unapokea nyimbo za kusifu Mwenyezi Mungu, unapokea neno la Mwenyezi Mungu. Basi hiyo siku njema inaanzia hapa, yaani hapa katika runinga ya Undugu. Hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ni kipi ambacho unakitafuta zaidi ya hapa, mpenzi mtazamaji? Maana ninaamini kwamba kila mtu maombi yake ni kwamba akafanikiwe, maombi yake ni kwamba akabarikiwe, maombi yake ni kwamba Mungu akaweza na kumkumbuka. Basi asubuhi ya leo tunakukumbusha kwamba kaa hapa hapa tu, endelea na kufuatilia hiki kipindi, hayo yote utaweza na kuyapokea. Karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ili tukaweza na kubarikiwa pamoja, kufundishwa kwa pamoja, kuombewa kwa pamoja na tukapokea baraka nyingi kupitia hiki kipindi. Hayo yote tunaletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter. Karibu.
Naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ingine ya leo, mpendwa mtazamaji, Mungu anazidi kuzungumza nasi. Neno lake linazidi kututia nguvu, linazidi kututia moyo kwa huu mwaka ambao Mungu ametupa. Unaweza kuwa ulifanya mambo mengi mwaka jana na bado unasikia una nguvu za kuanza huu mwaka. Unasikia una nguvu za kuendelea. Neno la Mungu najua litakupa hizo nguvu na utaweza kuendelea na mbele katika hii safari. Tutaweza kutoa neno la Mungu katika kitabu cha Isaya. Isaya kifungu ni hicho cha 43 kuanzia mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Isaya sura ya 43 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na pahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu na asifiwe. Neno la Mungu asubuhi hii ya leo linataka kutuhimiza juu ya kuanza tena, hatujachelewa. Mpendwa wa Mungu, nataka kukuambia kana kwamba wewe unaweza fikiria ni kwamba umechelewa. Unaweza fikiria ni kama umechelewa kuanza yale mambo ambayo ulikuwa unataka kuyafanya. Lakini neno la Mungu linatutia nguvu, linatuhimiza kana kwamba kuanza tena haujachelewa, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kana kwamba Mungu anaweza kuyatoa maji nyikani, kama vile alifanya kwa wana wa Israeli. Wakati walipofika baharini, aliwatengenezea njia hapo. Neno la Mungu limetuambia kana kwamba Mungu wetu anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Walipofika pale walikosa matumaini. Walipofika pale baharini na kuangalia nyuma yao, wakaona wanafuatwa na jeshi la Farao. Walifadhaika mioyoni mwao, wakaanza kumnenea mtumishi wa Mungu Musa. Lakini Mungu akanena na Musa akamwambia kana kwamba waambie waendelee na mbele. Hawa maadui wanawaona, Hawatawaona tena katika maisha yao. Mpendwa mtazamaji, kuna sababu, kuna haja ya kuanza tena, bado hujachelewa. Neno la Mungu limetuambia tena ya kwamba tuyasahau mambo ya nyuma, tuyasahau yaliyopita. Hayo ambayo unayakumbuka, hayo ambayo uliyafanya na yanakufanya unaona kana kwamba ukianza tena hautaendelea. Neno la Mungu limetuambia tuyasahau, kwa sababu Mungu wetu anaenda kutenda jambo jipya, litachipuka nasi tutaliona. Kwa hivyo mpendwa wa Mungu, mpendwa mtazamaji, anza tena, hujachelewa. Unatakiwa kufanya nini ili ukaweze kuanza tena? Neno la kwamba kwanza nimekuambia kana kwamba sahau yaliyopita. Neno la pili, badilisha mawazo. Acha kufikiria juu ya mambo vile ulifanya, vile kulienda, vile yaliharibika. Badilisha mawazo yako. Anza tena, anza upya. Badilisha vile ulikuwa unafanya mambo. Ulizoea miaka mingi, ulizoea kufanya jambo tu style moja. Huu mwaka badilisha style. Acha kufanya vile ulikuwa umezoea kufanya. Unajua wakati mwingine mambo yetu hayaendi vile tunataka kwa sababu tumezoea tu kufanya jambo moja. Umezoea tu kuomba usiku na asubuhi ukiamka. Hata wakati mwingine umezoea si lazima uombe, ukiomba asubuhi ni sawa utaomba kesho yake asubuhi. Si mwaka huu at least ubadilishe, uanze kumtafuta Mungu. Si wakati huu ubadilishe, uombe zaidi. Ubadilishe masaa ya kuomba. Inaweza kuwa shetani amejua yale masaa ambayo wewe unaombanga, na anakutengeanga tu huo wakati. Anajua ukienda kwa kitanda ndio wakati wako wa kuomba, na ukifika hapo anakuletea usingizi, unalala, unajipata asubuhi imefika na ndio unasema amina. Si ubadilishe sasa, uanze kuombea sitting room. Ukitoka sitting ukienda kulala, ombea hapo. Badilisha vile shetani amejua unafanya mambo. Mwaka huu badilisha, uone ya kwamba mambo yataweza kuenda vizuri. Anza tena, badilisha mambo tena na ubadilishe mawazo, usahau yaliyopita, na jambo ile lingine uchukua hatua ya kutoka mahali ulipo. Umezoea kukaa tu mahali pamoja. Chukua hatua, uende na mbele. Chukua hatua ingine ya imani, utoke mahali ulipo uweze kuenda na mbele, kwa sababu Mungu wetu ametuahidi ya kwamba yeye atatoa maji nyikani, kama vile alivyotengenezea wana wa Israeli njia katika bahari. Hata kwako siku ya leo ataenda kubadilisha mambo. Siku ya leo ataenda kukutengenezea njia mahali pasipo na njia. Badilisha mawazo, Mungu akaweze kuingilia mambo yako, atengeneze njia. Sahau yaliyopita, Mungu aingie katika mambo yako ukaweze kuanza tena na kufaulu. Chukua hatua ingine ya imani, Mungu akaweze kukutolea maji nyikani. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo mpendwa wa Mungu, vile umezoea kufanya mambo mwaka huu, badilisha na uanze tena. Na uanze na Mungu. Ukianza yote na Yesu utaweza kufaulu. Ukianza na Mungu, mpendwa wa Mungu, utaweza kufaulu. Kwa hivyo mimi nakusihi asubuhi hii ya leo, mpenzi mtazamaji, anza tena, hujachelewa. Mungu atatengeneza njia mahali pasipo na njia. Mungu ataleta maji mahali ambapo hapawezi kutoka maji. Mungu ataenda kubadilisha mambo yako, ataenda kukutendea jambo jipya, litatokea na wewe utaliona, kwa sababu yeye Mungu wetu ametuahidi hivyo, na ameahidi Na adui zote, wale ambao watasimama kwa njia yako kukuzuia, ameahidi kupigana nao, atawamaliza, atawazima kama utambi, hawatatokea tena katika maisha yako. Kwa hivyo acha kuongopa ukisema nikianza nitaenda vipi. Mungu ataenda pamoja na wewe na atakuwezesha kuweza kufaulu katika maisha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mwamini Mungu kwa kila unalolifanya na uanze tena na Mungu, na atakushika mkono na atakupeleka mpaka ukaweze kumaliza. Bwana na atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako, tunakutukuza, kukupa enzi na sifa, kwa maana unastahili uketie kwenye kiti chako cha enzi. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambayo Bwana umeweza kuinena kwetu. Tunaomba Bwana ili neno likazidi kukua ndani ya mioyo yetu, likawe limeanguka katika rotuba iliyo nzuri, ili likaweze kukuzalia uzao. Na Roho wako Mtakatifu kila siku akazidi kutufunulia neno lako, ili katika neno lako Bwana tukaweze kukua katika imani. Katika neno lako Bwana tukaweze kuendelea na hii safari ya kwenda mbinguni. Neema yako ya ajabu ikatutoshe na nguvu zako Bwana zikaweze kuwa juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Tusishikilie sana mambo ya hapo kitambo kidogo, ama mambo ya zamani, mambo ya hiyo jana, na tuweze kusahau kazi mpya ambayo Mwenyezi Mungu anatenda ndani yetu, zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu anatenda ndani yetu. Usishikilia yoyote. Kama ni mapito ulipitia, kama ni changamoto ulipitia, toa mafikira yako pale. Anza kuona ile kazi mpya, kazi ya baraka Mwenyezi Mungu amekutendea. Anza kuona yale makuu mema Mwenyezi Mungu ameweza na kukutendea. Haja kushindia tu nikapitia hii, jana kulikuwa hivi, hapana. Leo ni siku mpya, siku njema. Ona yale mema ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea. Wacha tu kushikilia tu mambo ya zamani na kuona ni kama mimi mbona niliweza na kuyapitia, mbona nina Amini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, kuna kile kizuri ambacho ameweza na kukutendea, basi kwa hilo ukaweze na kumshukuru. Na pia yani badala ya kushikilia ya zamani, tunafaa tuwe tayari kuamini. Amini kwamba atakutendea, na pia tukaweze na kusubiri, na pia yani kutembea katika mpango mpya ambao Mwenyezi Mungu ameweza na kuufungua. Amekufungulia baraka. Ulikuwa unaomba hiki, anza kutembea kama mtu ambaye anatarajia hicho, kama mtu ambaye anaamini kwamba hilo ataweza kulipokea. Ulikuwa unaomba kwamba biashara yako ikawe kubwa, ikapanuliwe, anza kukaa kama vile ambavyo mtu yani yuko na hiyo kazi kubwa, biashara kubwa, anatembea namna gani? Anza. Wacha kushika hayo ya nyuma. Nikafungua kioski, nikafunga, nikafanya hivi. Ona ukifunguliwa mlango wa baraka. Na uwe na roho ya kusubiri na imani yako ikaongezeke. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu awe pamoja nawe na akaweze na kutusaidia imani yetu ikazidi na kukua. Bye bye.